Msikilizaji na mtazamaji, nikukaribishe sana leo katika makala nzuri ambayo nimekuandalia inayosema hivi ndivyo Marekani ilivyojitengenezea yenyewe tukio au shambulio kubwa la Septemba 11 chini ya Osama Bin Laden. Sikilize kwa umakini ili uweze kuelewa na kufahamu vingi zaidi ambavyo nimekuandalia siku ya leo. Mimi naitwa Morris Kembo, ukipenda unaweza ukaniita Morry K. Kwenye mitandao yangu ya kijamii natumia morryk88, ni morryk88. Nina hakika utajua mengi na kujifunza vingi zaidi ambavyo nimekuandalia siku hii ya leo. Siku ya Jumanne tarehe 11 mwezi Septemba mwaka 2001 majira ya saa 2 na dakika 46 asubuhi mpaka saa 4 na dakika 28 asubuhi lilifanyika shambulio kubwa na baya zaidi kuwahi kutokea na kufanywa na adui katika ardhi ya nchi ya Marekani. Majira ya saa 2 na dakika 46 ndege aina ya Boeing 767 AA Flight 11 iliyosajiliwa kwa namba N334 AA mali ya shirika la American Airlines ambayo iliruka kutoka Boston katika uwanja wa ndege wa Logan International Airport ikitegemewa kutua katika uwanja wa ndege wa Los Angeles International Airport ambamo ndani yake kulikuwa na abiria 81 na wafanyakazi 11. Ilijibamiza na kulipuka jijini New York nchini Marekani kwenye jengo la kaskazini North Tower la kituo cha kibiashara cha kimataifa cha World Trade Center, jengo ambalo lilikuwa na ghorofa 110. Dakika chache tu baadaye ndege nyingine aina Boeing 767 222 UA Flight 175 iliyosajiliwa kwa namba N612 6 UA iliyomilikiwa na shirika la United Airlines ambayo pia iliruka kutoka Boston katika uwanja wa ndege wa Logan International Airport na kutegemewa pia ikatue katika uwanja wa ndege wa Los Angeles International Airport ambapo ndani yake ilikuwa na abiria 56 na wafanyakazi 9. Ilijibamiza na kujilipua jijini New York kwenye jengo la kusini South Tower la kituo hicho hicho cha biashara cha kimataifa. Jengo hili pia lilikuwa na ghorofa 110. Kujibamiza kwa ndege hizi na kulipua majengo haya kulisababisha maghorofa haya kudondoka kabisa, yani total collapse, na yalisababisha kudondoka kwa majengo mengine kama vile ghorofa la 7 WTC Tower na maghorofa mengine 10 yaliyomo ndani ya kituo cha kimataifa. Wakati haya yakitokea jijini New York, ndege nyingine aina ya Boeing 757 223 AA Flight 77 iliyosajiliwa kwa namba N644 AA iliyomilikiwa na shirika la American Airlines ambayo iliruka kutoka katika uwanja wa ndege wa Washington Dulles International Airport ikitegemewa ikatue kwenye uwanja wa Los Angeles International Airport ambamo ndani yake ilikuwa na abiria 58 na wafanyakazi. Iligeuza njia na kurudi nyuma na kwenda kujibamiza na kulipuka na kulipua jengo la Pentagon ambalo ndio makao makuu ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani, USA Department of Defense. Muda huo huo pia ndege nyingine aina ya Boeing 757 222 UA Flight 93 iliyosajiliwa kwa namba N591 UA mali ya shirika la United Airlines ambayo iliruka kutoka New York International Airport ikiwa na abiria 37 na wafanyakazi 7 na ikitegemewa ikatue katika uwanja wa San Francisco International Airport. Ilidondoka karibu na eneo la Sharpeville, Pennsylvania, na inasadikiwa ndege hii ilikuwa njiani kwenda kujibamiza katika ikulu ya Marekani. Mfululizo wa mashambulio haya ya siku hii yalikuwa ni tukio baya zaidi katika historia ya Marekani kushambuliwa na adui katika ardhi yake yeye mwenyewe. Jumla ya watu 2997 walifariki na watu wengine 6,000 wengine walijeruhiwa vibaya mno. Hasara ya kudondoka kwa majengo yote haya na uharibifu wa miundombinu uliotokea, thamani yake ilifikia shilingi za Kitanzania trilioni 20. Lakini Kujumlisha na hasara za mifumo, rasilimali watu, majengo, miundombinu pamoja na kitega uchumi chenyewe cha WTC. Hasara hii ilifika jumla ya shilingi za Kitanzania trilioni 6,000 za Kitanzania. Swali la kujiuliza, inawezekana vipi kutekeleza shambulio kubwa kiasi hiki tena kwa mfululizo kwenye nchi ambayo ndiyo kioo cha dunia kuhusu masuala ya usalama, ujasusi na intelijensia? Ni nini hasa kilitokea? Ili kuelewa kwa uzuri zaidi suala hili, yatupasa tuangalie jinsi miongozo ilivyoanza kupangwa kwa umakini na ustadi mkubwa kwa muda wa miaka 5. Yaani ndio kusema kwamba mipango ya utekelezaji wa tukio hili ilianza kupangwa mwaka 1996. Kabla hatujaanza kutazama jinsi mipango na mikakati ya tukio hili ilivyopangwa, ni vyema zaidi kuangalia chimbuko la mbegu iliyochochea kuwapa hamasa watu hao kutekeleza tukio hili baya katika historia ya Marekani. Mbegu iliyopandwa na CIA Operation Cyclone ndiyo iliyovunwa mwaka 2001. Nikurudishe nyuma mwaka 1978 yalitokea machafuzi nchini Afghanistan yaliyomweka madarakani Rais Nur Mohammad Taraki. Baada ya Rais Nur Taraki kuchukua madaraka, alianzisha urafiki na nchi ya Urusi ya kipindi hicho ambayo ilikuwa imepanga kueneza ukomunisti ulimwenguni. Hii ilipelekea Disemba 5 mwaka huo 1978 Rais Taraki kusaini makubaliano ya urafiki wa miaka 25 kati ya Urusi na Afghanistan. Hii ilipelekea Rais Taraki kuanzisha sera za kikomunisti ambazo zilikuwa hazikubaliki katika jamii ya Afghanistan. Mfano, Taraki akaondoa sheria iliyokuwa inaruhusu wazazi kumchagulia mchumba binti yao na pia akaruhusu wanawake kushiriki siasa. Pamoja na hali hii, akaanzisha mapinduzi ya sera za ardhi, kiasi cha ardhi kilichoweza kumilikiwa na familia moja. Hii ilisababisha zaidi ya hekari milioni 1.6 kupokonywa kutoka kwa familia mbalimbali na kurudishwa serikalini. Pamoja na hilo, Rais Taraki akaanzisha kampeni ya kuwafunga gerezani wapinzani wake wa kisiasa nje ya chama chake na hata ndani ya chama chake cha People's Democratic Party of Afghanistan. Inakadiriwa zaidi ya wapinzani 27,000 waliuawa kipindi cha utawala wa Rais Taraki. Hii inapelekea Rais Taraki kuchukiwa mno ndani ya Afghanistan na mwishowe akapinduliwa kutoka madarakani na rafiki yake aliyeitwa Hafizullah Amin. Baada ya Amini kuingia madarakani, ili kurudisha imani ya wananchi, akaanza kuondoa sera za ukomunisti, akaanza kukata mawasiliano na Urusi. Kutokana na mahusiano ya Afghanistan na Urusi kuzorota mno, hii ikapelekea Disemba 24 ya mwaka 1979 majeshi ya Urusi yakaivamia Afghanistan na kumua Rais Amin na kumweka kibaraka wao aliyeitwa Babrak Karmal. Baada ya Kamal kuwa rais, akaanza kurejesha tena sera za ukomunisti na kujenga tena ukaribu na Urusi. Hasira za wananchi zikawaka zaidi. Kwanza walipinga uvamizi wa Urusi, lakini pia walipinga sera za ukomunisti nchini mwao. Ndipo hapa vikaanza kuibuka vikundi vya upiganaji vya Mujahideen kila kona ya nchi. Vikundi hivi viliungana mwaka 1981 na kuunda umoja uliojulikana kama Islamic Unit of Afghanistan Mujahideen. Vilipambana kila kona ya nchi kupinga uwepo wa majeshi ya Urusi nchini Afghanistan na uwepo wa vibaraka wao. Ikumbukwe kwamba kipindi hiki ndicho kipindi ambacho vita baridi kati ya Urusi na Marekani ilikuwa imepamba moto. Ndipo hapa ambapo Marekani kwa kushirikiana na nchi nyingine za Kiarabu wakaanzisha mkakati wa kuvisaidia vikundi hivi vya Mujahideen kupambana na majeshi ya Urusi nchini Afghanistan. Mkakati huu ulisimamiwa na shirika la ujasusi la CIA na mkakati huu ulijulikana rasmi kama Operation Cyclone.
Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kuisikiliza makala hii nzuri kweli kweli. Na leo tunafikia tamati katika sehemu ya kwanza. Panapo majaliwa nitakuletea sehemu ya pili. Kuna mengi sana na mazuri ambayo utayajua. Jina langu mimi naitwa Morris Kembo aka Morry K, morryk88 kwenye akaunti yangu ya Instagram na Facebook natumia MC Morry K, na Twitter natumia morryk88 na YouTube natumia morryk88 pia. Kama umeisikiliza au umeitazama, nitoe shukrani nyingi sana kwa kutumia muda wako kuitazama na kuisikiliza makala hii ambayo nimekuandalia siku ya leo. Mimi naitwa Morris Kembo, na kwa maoni au ushauri basi unaweza ukanipigia au kunitumia message kupitia 0714 08 06 63, 0714 08 06 63. Hiyo ni nambari yangu ya simu ya mkononi, ni cheki muda wowote. Asante na kwa heri kwa sasa.